Kunenewa. Kuna vitu vingine ukiziona katika maisha, simama katika, amuka asubuhi wa manane, sema wewe kwa jina la Yesu, wewe pepo na kuamuru, come out, ondoka kwa anga yako, ondoka kwa anga yangu. Unanenea, kuna vitu zingine za kunenea. You speak, unazinenea. You know when you speak there is power. Unanenea, unaenda kwa kazi yako, hakuna wateja hiyo siku, unatembea unanenea kazi, unasema nanenea hii kazi yangu leo nitafanikiwa. Unaenda kule unawekanga pesa, unaamuka una pesa kwa mifuko, unaingiza mikono kwa mfuko hakuna kitu eh? Kabisa. Unanenea mifuko yako, unasema kwa jina la Yesu, kabla jioni hii mifuko ikuwe na pesa.
Amen.
Unajua kuna mifuko inakaanga ni kama imekauka. Hata maji, kununua maji hiyo mifuko iwezi nunua, imekauka. Unainenea, unasema kwa jina la Yesu nanenea mifuko ya you know prophecy is real and inaanza na mtu binafsi. That's what the Bible says, kuishi kuna kuko kwenye ulimi, kwenye kinywa. Unaponena kuishi unaishi, unaponena kufanikiwa. And the Bible says as a man thinketh so is. Unaanza kuwa na mawazo yenye maarifa. Unajua kuna watu wako na mawazo ya nini? Ya kifo. Akisikia mtu mmoja wako amengojeka anastuka. Haki ni kama atakufa. Anastuka, mawazo ya kifo. Nani ako na hiyo mawazo ya kifo? Anaongopanga. Nasikia mtu mmoja kwa nyumba yake amengojeka hivi, anastuka tu. Mawazo ya Have you heard somebody akona hiyo? Akisikia tu yeye anaona kifo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa na mawazo yenye uzima, to prophesy life. Si kuona kushindwa. Kuna mtu akiamka ama akivutwa zaidi ambaye enda nyumbani, anaona kufa sasa na kufungiwa nyumba yake, kama nitafungiwa nyumba sina kazi sasa nimefutwa. Sema amina. Kuwa na imani kwa kiwango cha juu. Ambia mwenzako kuwa na imani kwa kiwango cha juu. Matendo ya Mitume 2:38, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Ishara moja pia ingine ya kuondoa ni kutubu. Kutubu. Kweli andume ubungu muno. Kenda kuandika samu pesa akakengana muno. Ba andume ubungu muno. Sema amina. Kwa kutubu ili na kubatizwa, kuondolewa dhambi kwa ajili ya kupokea Roho Mtakatifu. When you receive the power of Holy Ghost, anakuongoza katika mafanikio. Ni roho ambayo inaingia ndani yako. Na huwa ninasema kama Roho wa Mungu hayupo ndani yako, basi maroho yako ndani yako. Na basi kama maroho yako ndani yako, basi wewe ni mtu wa kushindwa. Lakini kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, wewe ni mshindi. Manake Roho Mtakatifu atakusaidia kushinda. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, hata kukunywa damu, hata kunywa damu yako, hata vunja miguu yako, atianze kukua. Lakini maroho ikiwa ndani itakunja miguu namna hii. Ndiza kwa waye mwe mutambo. Iwo kutola ando. Nundu mabeba menzile, mabeba mami no likanzini wa mundu. Mundu zu ambia mambia kwende mo kutulo mau. Uzo kinga to nyotulo kwoko kukekalana. Akasio kinga atulo kanyo kekalana na mwana ongina atulo.